Na vitu hilo tena nafikiri itakuwa alipo. Mimi swala lilokuwepo ni kuangalia kwanza, nilikuwa naomba hata hivyo arudi, kwamba amerudi na yeye mwenyewe vitu vyake kavikuta. Kwa hiyo hapo sasa kinachoendelea labda hapo atapata msaada mwingine tena, kama ni msaada wa kulala hapo nje kama nilivyokuambia, lakini sio kwa kusema kwamba tena nimruhusu aende akalale chumbani. Kwa hiyo mimi nafikiri tena msaada wangu kwa kweli ulishaisha.
Sawa mzee, ngoja tuongee na muhusika mwenyewe, tunalifanyaje hili swala. Pole sana.
Haya, asante. Na mimi hapo tena naona itakuwa nimeshamaliza. Kwa hiyo hapo labda uongee naye yeye ndo atakupeni majukumu kwamba labda yeye sasa anachukua maamuzi gani.
Sawa mzee, shukrani.
Haya, asante sana. Pumzike bwana.
Haya, sawa. Haya, sisi ngoja tuendelee kuongea na ndugu yetu hapa. Alex. Kaka. Pole pole kaka. Pole ndugu.
Shapoa. Shapoa.
Mzee hapa ameshindwa kukuhurumia kabisa na kuruhusu ulale kwa siku moja hivi tu kidogo, au hata godoro uliweke tu ndani labda ulale, afu vyombo vingine kesho utajua utaratibu. Napo pia kagoma hiyo.
Ndio maana nikasema kwamba sisi binadamu tuna kikomo cha uvumilivu.
Haya, tumeamka salama, mambo yanaanza upya na swala letu tena la swala la ndugu yetu Alex Machejo bado inaendelea, kwa sababu taa zilikuwa zimeisha mwanga, kwa hiyo tukasema basi asubuhi panapokucha basi tutaendelea na hili swala la Alex Machejo. Sasa hapa bahati nzuri tulienda tukalala naye tukapata chumba, vyumba viwili tofauti, tukalipia guest, tukasema panapokucha tutajua swala la Alex linaisha vipi, tulifanya fanya vipi, tunaendelea vipi, kwa sababu kuna mambo mengi bado hajaongea, si ndio hivyo? Aha, hayaeleze hapa. Alex, vipi lakini za asubuhi?
Nzuri tu ndugu yangu. Sijui nyinyi mmeamkaje?
Salama.
Salama kabisa. Shukuru Mungu. Nimeamka salama kabisa.
Pale usiku jana sijui kama ilikuwa inaonekana vizuri ile sehemu ambayo ulisema umeumia. Hebu onyesha kidogo. Aha, hapo ndo ulipata ajali.
Nilipata ajali chuma na chuma bado haijatoka bado. Unaona mkono huu ukiangalia na huu tofauti, huu umenyoka, huu uko tofauti.
Haya, swala limekuwa gumu sana kwa mzee wako, baba mwenye nyumba wako, kwamba hajataka vitu vyako viingie ndani. Anachotaka yeye ni chumba chake kiwe open ili aingize mwenye nyumba, aingie mpangaji mwingine. Sasa mpaka sasa hivi hakuna mawasiliano yote ambayo umeyafanya usiku.
Kipindi kile tumegawana vyumba pale, mmenisaidia na mimi kupata chumba cha kulala. Nikaa usingizi nyeta uji, ushaona. Baadaye nikasema hebu ngoja jaribu kumpigia simu mzee. Nampigia, lakini kwenye mazungumzo yetu kweli bado yeye amekazania vile vile mawili. Niondoke, ameruhusu kwa roho moja nimwachie chumba chake, au kama anataka kuendelea nimlipe hela yake ya mwaka mzima na hela ya kuanzia kuishi hata kama miezi miwili kama anataka kuishi. Nje hapo yeye hana msamaha wote. Nikajaribu pia kuongea na mke wangu, kwa sababu mke wangu bado tunaongea vizuri na hakuna changamoto aina yoyote ya kihivyo. Kama mwenzako huku natolewa, nimetolewa vitu nje na hakuna amani, na sijui vitu napeleka wapi, kwa sababu mimi kwa hapa Dar es Salaam sina ndugu wa kusema yani hivyo, ndugu wale kushikana kusema labda bwana yeye hamna shida hivi hivi, unaona, hamna. Kwa hiyo wife naye akajaribu akampigia simu, Na amezungumza naye lakini pia hakutaka kumuelewa.
Haya, Alex, umefanya show nyingi sana. Watu watajiuliza kipindi kile unatoa hit ile ya Alex wa Machejo Ngekewa. Ulifanya sana show, umezunguka sana mikoani, ulipiga sana hela. Watu watajiuliza mnafeli wapi wasanii?
Mimi nimefanya show nyingi kweli sana ndani mikoani na nje ya mikoani, lakini hapa niwaambie tu watazamaji na mashabiki wangu wa Fox, unajua hizi kazi nyinyi mnaziona tunazifanya kwa nje, unaweza kusema da, huyu mtu anaenda huko anaenda huko anaenda huko, labda atakuwa na mihela mingi au itakuwa hivi hivi hivi, lakini ndani ya pazia, ndani ya pazia kuna mambo mengi sana yanaendelea, hasa kwetu sisi wasanii. Najua kama watu ambao walikuwa wakinishika mimi, ilikuwa watu ambao kidogo sio watu sahihi. Unaona kwamba sawa mnafanya kazi nini, lakini ni wale watu ambao unyonyaji uko mwingi mno sana, unini uko mwingi sana, na sometimes ukikataa unakuta hata hicho kidogo ukipati. Na hii ilitokea baada ya mkurugenzi wangu mimi marehemu Afrika, ambaye ndo alionitoa mimi Alex Machejo kwenye mambo ya michezo. Unaona, alipofariki yule tu, unaona, nilivyokuja kutoa Ngekewa nikashikwa na watu wengine, hapo ndo kuna changamoto. Changamoto mno sana, yani kuwa na watu ambao sio sahihi. Unaona, kuwa na watu ambao sio sahihi, na kuna vitu vingine vingi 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 vya kiunyonyaji.
Haya, tumekuona pia kwenye makampuni mengi sana matangazo umefanya sana makubwa, hiyo pia haijakulipa?
Ndio maana semaje, hivi vitu hivi sometime hivi mimi mpaka leo hivi kutokea hivi leo nimejifunza mambo mengi sana, kwa sababu mimi chanzo cha yote haya ni baada ya kupata ajali. Kwa hiyo baada ya kupata ajali, maana akiba zangu, hata baadhi ya biashara zangu ikawa sasa, kwa sababu nimekaa Moi muda mwingi sana, nimekaa Moi muda mwingi sana, na nilipotoka ikawa nyumbani kliniki, nyumbani kliniki. Kwa maana yake sifanyi kazi. Kwa maana yake mimi nilikuwa mtu wa kutoa na siingizi. Ndio mpaka kufikia hatua ambavyo ilivyofikia hivyo. Na sasa na mabosi wenyewe baada ya kuona kwamba anaumwa tu, naumwa tu, sky sawa, sky sawa. Unajua mtu anataka mtu awe mzima ili amtumie maisha yaende. Unapokuwa mbovu mtu anaona atapona lini, siku zinazidi kwenda mpaka atoe chuma lini. Unaona? Sasa na hapo sawa nijipanga na biashara zangu, lakini sasa biashara zinatakiwa kusogeza, hela kusogeza ni hela za akiba na hela za faida. Sasa naumwa, nataka nijiangalie kliniki yenyewe, nikienda kwa mama Ngoma unakuta kliniki labda kliniki nilikuwa naenda mimi 42,000 na ni kila wiki. Bado hapo manauli, bado hapo vitu gani? Na huwezi kumwambia mtu sasa hela iko benki unatoa. Lakini kitu kingine biashara hivyo hivyo nini
Unafanya biashara gani baada ya kuwa unapata matangazo na pesa kidogo kwenye sanaa?
Kiwango yeye ndo alikuwa na biashara hizi saruni, tulikuwa na bodaboda. Unaona, kisa ndio hivyo, unajua na wakati pia wa shida ukiingia inakuwa wa shida kila kitu, kama ambavyo wanasema wakati wa ushindi ni wa ushindi wa vyote. Unakuta ili linaanguka, ili linaanguka, ili linaanguka. Unaona hivyo, yani nashindwa kusema ila hii
Pole sana. Kwa hiki kitu ambacho kinaendelea hapa, ina maana bado hujapata suluhisho la kusema labda utapata hifadhi sehemu yoyote?
bado sijapata suluhisho kusema nitaweza kupata hifadhi sehemu yoyote, na hata jana nyinyi bila kusema kwamba basi hapa yeye, kwa sababu hali ya taa zinasumbua na nini, ku interview kuto kumaliza, kusema basi ngoja tuangalie hapa karibu wapi kuna guest tukuchukulie chumba, na sisi tuchukue chumba bila nyinyi, manake kwa changamoto. Na huku ni kama nisingekuja ningekaa kule kule uwanjani, kwa sababu sina pa kupeleka vitu vyangu hata mimi kwa mimi mwenyewe kwenda, kwa sababu ndio hivyo, kila unampigia simu bwana iko hivi kwa hivi, iko hivi kwa hivi kwa hivi, Na wengine watu ambao yani umewasaidia na wamepita kwenye njia zako, lakini ndio hivyo, kufanya kitu kwa mtu ni moyo, sio labda nini. Hata mimi wakati nafanya nilikuwa sikufanya labda kwa sababu Alex tajiri au Alex kafanya mambo makubwa, labda amepata vitu vikubwa sana. Najua kwa sababu mimi mwenyewe nilishikwa mkono, inabidi nishike watu. Na hata haya matatizo mimi sikuomba. Unaona, before nyuma, kwa sababu kabla ya kupata hata hii ajali kubwa nishapata ajali zingine nyingi, yani mikingamo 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 tu, mikingamo mikingamo tu, imradi tu uanguke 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 uanguke.
Haya, msanii gani ambaye mkubwa unatamani na umeshafanya naye kazi unatamani akusaidie asikie hiki kilio chako, Au hiyo changamoto yako aisikie kabisa na unatamani akushike mkono.
Yaani kusema mtu ambaye nimefanya naye kazi mkubwa kusema nishike mkono. Mimi nimefanya kazi na watu wengi, unaona? Nimefanya kazi na watu wengi, unaona? Sema tu mtu yoyote tu kama kina Bambo, kama kina Kingwendu, unaona? Wote nimefanya nao kazi. Kama wataguswa na hili wataona kuna sema kunisaidia, sawa, mimi nitashukuru.
Wasanii wa kuimba,
Unaona? Wasanii wa kuimba mtu kama Meja Kunta, unaona? Akina Mfalme Ninja, akina Msaga Sumu, wote hawa watu ambao nimezunguka nao sana. Unaona? Na wengine wengi tu hivyo tu.
Bongo movie, wake hao umetaja comedy.
Bongo Movie yupo mtu ambaye tumetoka tumefanya vitu vingi sana na tukafanya vitu vingi sana. Anaitwa Niva Super Mario. Kakaangu, mdogo wangu, ni watu ambao yeye hajatoka, mimi sijatoka, tulibondi, lakini licha ya kubondi tukivotoka pia bado, yani kila mtu alimshika mwenzake mpaka hivyo. Kwa hiyo kama nasikia hili pia nahitaji msaada wake. Kakaangu brother Duma ni mtu ambaye ashafanya vingi sana kwangu na ashakuwa mshauri wangu mkubwa sana katika vitu vyangu vingi mno sana, na hajawahi kuniacha na wala kunitupa mkono. Sema ndio hivyo sasa, najua nyakati zingine watu wanakuwa na vitu vyao pia. Kwa naye kama ataiona ile ataguswa, basi niko naomba support kupata zangu makazi au mtu mwingine yoyote kupata zangu makazi na kuweza kupata utulivu wa akili ili kuweza kujua nini nafanya nini sifanyi, kwa sababu hata hizo channel zenyewe tu za YouTube zote zilikuwa zinarusha vitu sio za kwangu, ni za watu wao, watu ambao issue ya utu hakuna, issue ya kwamba nini hakuna. Sasa bado kwa kweli yani
Maana vitu vyako hujapata haki miliki yani.
Hamna hatimiliki. Mimi vitu vyangu vingi vipo kwenye YouTube vya watu, unaona, hamna hatimiliki. Na maana na hata sijui mustakabali wangu ninavyotoka hapa, hata kama nitasaidiwa msaada kupata makazi na vitu vingine, kwamba nafanyaje ama ni nini, hamna hatimiliki, sina hatimiliki yoyote.
Maana pia unahitaji pia nguvu na support tena kwenye mambo ya sanaa. Akitokea mtu aseme bwana Alex, bwana inatakiwa bwana sanaa uiache moja kwa moja, mimi nakupa mtaji huu kiasi kikubwa tu cha pesa, lakini hivyo vitu achana navyo. Upo tayari kuacha sanaa?
Niko tayari kwa sababu mimi ninachofanya naangalia maisha, nisogee, vitu vyangu vikae sawa ili niweze kuendesha familia yangu na wao waweze kuyaishi maisha, kwa sababu mimi ndio nilofanya wao wamekuja duniani. Sasa kama kitu fulani nje ya sanaa ndio kitaweza kuendesha maisha yangu, basi mimi niko tayari. Mimi niko tayari.
Haya, Alex, unaweza ukataja namba za simu. Una simu lakini?
Mimi simu ninayo, ninacho kiswaswadu changu natumia sasa hivi. Ndio simu natumia hii hapa hii.
Ndio. Haya. Unaweza ukataja namba yako.
Namba yangu ya simu, humu kuna laini zangu mbili, 0714 58 74 75. Hiyo namba yangu ya Tigo 0714 58 74 75. Na namba yangu ya Airtel 0685 64 10 11, 0685 64 10 11. Hizo ndo namba zangu.
Haya, nadhani tumezungumza na Alex toka jana usiku mpaka kumna kucha hapa alfajiri, na tupo hapa nyumbani kwake hapa ambako wamemtolea vitu vyake nje. Tumekaa tu hapa kwenye kona tupate interview, tumhoji mbili tatu tumalizie, kwa sababu hatukupata hata mawasiliano kwamba mawasiliano yake, namba yake ndo kama hizo. Kwa yoyote ambaye ameguswa basi anaweza akajitokeza hapa akawasiliana na Alex wa Machejo.
La mwisho la kulizingatia, labda huenda wakasema huyu ni copy, huyu sio Alex yule ambaye tunamfahamu sisi. Ingawa tupo kwenye swala la huzuni, unaweza kidogo labda ukatukumbusha kidogo kwamba huyu ndo Alex.
Naona kama ngekewa, ngekewa, naona kama ngekewa, ngekewa, kibonge mtonge pisea. Dada Tumwi na mama wanasema mimi siwezi kwenda China kucheza mpira na Ronaldo wa Yanga. Wanasema mimi siwezi kuwa kama Mlishongasa wa Barcelona. Jamani, naona kama ngekewa, ngekewa, maajabu, hayo maajabu, unasema maajabu. Mourinho kufundisha Stars, viazi mtazi, eto kuchezea Manyema, vyema mtema, TFF sio atasema, Afande Kaloli kumpiga John Cena. Maajabu, hayo maajabu, unasema maajabu, Bikidude kuimba ipuopu, viopu mtopu, liliwaini kwa mia tip top, Nicki Minaj kuolewa na Kingwendu, Julio kufundisha Arsenal, vieno mteno, Mgosi atapata upenyo, kuvunja rekodi ya Pele, viele mtele, bongo kuwa kama mbele, hakuna kula matembele, ni mapiza na mabaga na mchele. Naona huruma, umeme umerudi.
Haya. Alex, watu hii nyimbo ilikuwa ikipigwa, huenda sasa hivi watu ni watu wazima zaidi. Huenda kipindi hicho walikuwa watoto wadogo, walikuwa hawatumwi dukani.
Ilikuwa ndo enzi ya utawala ya ufalme wangu kwenye upande wa maigizo mpaka nyimbo. Mimi nashukuru wa Tanzania kwa mapokezi waliokuwa wamenipokea. Naona na kudinsi ambavyo walivyokuwa wamenipokea bila sababu, kunipenda tu, kupenda Ngekewa, kupenda maigizo yangu, komedi zangu. Mimi niseme nawashukuru na nawashukuru sana, na wasiniache katika hali ya aina yoyote, kwa sababu mimi bila wao bado, sababu wao ndo walinipokea mimi kupitia kibali cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado nahitaji sana msaada wao, bado nahitaji sana support zao za hali kwa mali ili niweze kuvuka, kwa sababu muda mwingi nilitoka wakanipokea nikatumika kwenye.
Sawa ndugu yangu Alex, watu watakuwa wamekusikia vizuri sana. Tumeongea mambo mengi sana toka baba mwenye nyumba kaongea vitu vingi sana. Sasa lakini kuna kitu cha muhimu. Sikumbuki kama mke wako alikujibu chochote kwamba labda vitu virudishe au na yeye umfuate kule nyumbani au vipi.
Hapana, sababu yeye mazingira aliyokuwepo kule yeye, unajua mazingira haya ya kifamilia na nini, unaona, alafu kuna namna mazingira sio rafiki, ushaona? Yaani kuna namna mazingira sio rafiki, alafu mimi kiume, unaona kuna vitu unaweza, yani kwa hii stress nilionayo na mazingira nilionayo.
Kwani mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Miaka ya
Miaka yako miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi miaka yangu hii kidogo tuache, ya kawaida tu. Tuache kidogo. Tuache miaka ya kawaida tu.
Sawa. Muhimu ni kwamba kumsaidia tu au kutoa kwenye changamoto Mtanzania mwenzetu, mpambanaji mwenzetu kakwama na mficha malazi humuumbua. Mwisho wa siku vitu kama hivi ukiviweka ukivikumbatia, ndio wale mtu una saikolojia inaharibika. Mwisho wa siku ndo tunashangaa tunasema wasanii mbona wanakuwa hivi, lakini hivi ni vitu vya kawaida kwenye mambo ya jamii yetu yanatokea. Sasa tutajua jinsi gani ya kutatua hizi changamoto. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.